Barabara kabisa mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye runinga ya MBCI. Kipindi hewani ni Mwanga Uongozini, na siku ya leo masuala mbalimbali yanayotuathiri kama taifa. Tuko na Mheshimiwa Sakwa Bunyasi, mbunge wa Nambale, akiweza vile vile kutusaidia kuangazia swala hili kwa kina. Kumbuka unajumuika nasi vile vile kupitia anwani mbalimbali za kijamii kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook na vile vile Instagram na vile vile Twitter, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini. Tupatie hisia zako vile vile kupitia nambari 22545 na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo wetu siku ya leo. Na sera za kiuchumi, sera za maendeleo, sera za miradi ya maendeleo inajitokeza vipi katika vuta ni kuvuta?
Kwanza inaonyesha kwamba tuna utofauti kwa matokeo ya kimaendeleo Kenya. Kuna wale ambao wanapata mgao mkubwa kwenye GDP yetu ambayo tunapata. Hata anaweza akawa vijana pia. Hiyo inawezekana. Hiyo income inequality inatokea hapo. Hiyo kutosawazisha mapato kwa nchi yoyote inaweza ikaleta matatizo. Kwa sababu sasa tukuwa na wale ambao labda ni maskini hawana chakula na wengine ambao wana zaidi. Na sio tu vijana kwa wale wasio vijana, pia inaweza kuwa ni zile policies za serikali inatumia. Ndio inaweza zileta hii ndio njia moja, hii inequality
Lakini unafikiria kwamba ni mdahalo ambao labda uko na uzito, ni mdahalo ambao Mkenya anapaswa labda kuangazia?
wa uzito sana, ni mdahalo ambao ni wa maana. Tangu tupate uhuru, Kenya imekuwa moja nchi ambazo mapato ya kiuchumi haiko sawa. Inaegea kwa watu wachache sana. Tuna watu Kenya ambao ni mabilionea, hata ukibadilisha pesa zetu kwa dola ama kwa pound ama kwa euro ama nini, ni mabilionea. Na kuna wale ambao hata kupata chakula siku moja ya familia yao ni ngumu. Na kazi ya serikali yoyote ya Kenya ikiwamo ndani ni jinsi ya kusaidia uchumi kwa njia ambayo matokeo yake itafaidi zaidi wale wa chini, tuwaite wanyonge.
Naam.
Wanaweza itwa hustlers, lakini sasa kuna hii tumetumia neno wanyonge, Wanjiku, Naliaka, sijui nani, tumetumia hayo maneno yote. Hiyo ni sawa.
Naam.
Ni kama the same thing. Serikali inaweza kuwa na policy ambazo zitafaidi zaidi hawa watu wa chini, upande wa elimu, access education, upande wa afya, upande wa biashara ndogo, upande wa mawasiliano, vitu vingi ambavyo wanaweza kuwafanyia.
Na hiyo ni kumaanisha mheshimiwa, serikali zilizopita, kwa sababu tangu Kenya kuweza kupata uhuru mwaka 1963 mpaka leo, ni kumaanisha kwamba serikali hizi hazijaweza kuwa zikiangazia utofauti huu mkubwa kati ya mibabe ama wale ambao labda wanavyo na wale ambao ni walala hoi, ama hizi sera hazijakuwa zikiwekwa ama zimewekwa ni kukosa kutekelezwa.
Tumekuwa na muda ambapo sera za serikali zimesaidia wale ambao wana kidogo ama hawana kabisa. Kwa mfano, ukiangalia sectors kama ya kilimo kwa mfano, ukisaidia sekta ya kilimo, na sisi wakulima wetu wengi ni wadogo, small families, utasaidia watu wengi Kenya yetu hii. Na kwa hao watu tutakuwa na wale ni vijana, wale ambao walikuwa maskini kabisa kabisa, wapate chakula ya kila siku. Ndio kitu cha muhimu sana. Kwa Kiingereza wanasema policies with the distribution effect. Yani ndio inawezesha uchumi ukue zaidi, lakini ukiwe ikiwa inasambaza at the same time, inaenda juu, inasambaza kwa wingi.
Naam, na inasambazwa. Naam.
Siku hizi ukisikiza mengi, isipokuwa rais akizungumzia mambo ya Agenda 4, au wanasiasa wengi hawazungumzii hata kidogo mambo ya sera ambayo inaweza kusaidia uchumi ukue zaidi, hatari za madeni ambayo sasa ni kubwa sana, na ikiwa kubwa, pesa ambazo zingetumiwa kwa maendeleo hata kwa yale ambayo itaguza wanyonge pia hazitakuwako. Amezungumzia mambo ya kusambaza kwa mapato ya kiuchumi. Tunapoangalia mambo ya asilimia ngapi uchumi imekuwa kila mara GDP growth amezungumzia, na kuuliza pia swali la quality of growth, yani uzuri wa hayo maendeleo nini, huwa ikiwa inasambaza zaidi kwa wananchi, na pia kwamba ni inye kwenye sekta ambazo zinaweza kujiinua, ukishazianzisha zinaweza Kuendelea kutekeleza, sustainability.
Naam. Kweli kabisa mheshimiwa. Na ukiangazia swala hilo, ningependa uweze vile vile kulijumuisha kwa sababu uchumi kuweza kukua vile vile tuweze kuiainisha na swala la ulikuwa umetaja kwanza vijana hapo awali, kwa sababu idadi kubwa sana ya vijana katika nchi yetu ya Kenya bado hawana ajira, bado labda hawajapata zile nafasi, na ndio swala ambalo ni muhimu sana hata tunapo labda angazia michakato ya kampeni, labda ni sera zipi, ni mambo gani, ni mazungumzo gani ambayo tunataka tuweze kuwa nayo wakati kama huu wa kuweza kuhakikisha kwamba maslahi ya vijana ya kuweza kupata ajira ama kupata yale mazingara ya uwekezaji yanaangaziwa.
Yale mimi ningependa kuona ni kwamba kwa mfano hivi sasa vijana wetu wamesoma na hii yote, na mtu akisimama mbele yao aseme 2022 kitu kitakachokuwa muhimu ni tofauti kati ya vijana na wasio vijana, kati ya wanyonge na wasio wanyonge kuanzia 20 na hivi sasa. Je, unaweza ukauliza sasa, wewe hivi sasa ni kitu gani serikali haifanyi ambacho kinaweza kusaidia vijana leo? Hapo ndio naona mimi hata hii mambo ya kampeni inaweza kusaidia mchakato wa maendeleo wa kisasa, kwa sababu yale maswali ambayo tutangojea tu waulize 2022, tuwaulize sasa, watuambie ni nini serikali iliyoko, ni kitu gani hawafanyi ambacho
Unamaanisha ya kwamba tusingoje watuambie watafanya nini mwaka 2022, watuambie nini wanafanya saizi ama nini ambao wanaweza kufanya saizi.
tuwaulize. Hapana, tusiwaulize mnafanya sasa nini, watasema mimi sina uwezo wa kuifanya.
No.
Tuwaulize ni nini mngependa serikali ifanye sasa, kwa sababu kuna yule ambaye ana uwezo ambao ni uchumi utafikia watu wengi, ambao ni uchumi ambao unasambaza wakati unakuwa unasambaza. Na wengine pia, na wengine hao sijawasikia watuambie ni nini wangependa kufanya 2022. Sijasikia chochote isipokuwa tu ni kusema huyu ni mbaya, rais afanye hivi, sio mambo ya kimaendeleo, rais amkomeshe, asizungumze. Hiyo sio sera hiyo. Sasa ni malumbano tu ya kisiasa, kila mtu anataka kwenda mbele. Kwa hivyo sasa sera za Jubilee tunazijua kwa hiyo mambo ya Agenda 4 ambayo imefifia kabisa saa hii, mambo ya food security, mambo ya industrial development, mambo ya mawasiliano communication na vitu kama hivyo. Hakuna yeyote anayezungumzia hivi sasa, hii imefifia. Let us wacha tuzungumze mambo ya sera, tuangazie sera za sasa, sio kama kubaliana nazo, lakini kama hukubaliana nazo useme ingalifanywa hivi tofauti.
Na ukisema kwamba Agenda 4 mheshimiwa imeweza kufifia kabisa, kidogo labda hata inaweza kuzua hofu sana miongoni mwa Wakenya ambao walikuwa na matarajio makubwa sana ya kwamba ajenda hizi nne zingeweza labda kuimarisha maisha yao.
Ni kweli imefifia
Nini ambacho kimechangia ziweze kufifia na tunaelekea wapi wakati ambapo?
kwa sababu watu wote, kwa sababu wale wote ambao wanaleta hizi kelele za kisiasa na yale ya rais haisikiki sasa, hawaangazii mambo ya maendeleo ya leo, ya kesho, ya Agenda 4, ya Agenda 2030 hata kidogo. Wanasema tu fulani asiende mbele, hatakubali fulani awe rais. Mnajuaje yale ambayo Wakenya wanataka? Tuzungumzie yale ambayo inakumba our economy, na yote sio makosa ya mtu fulani. Mara nyingi huwa labda the world economy, saa zingine huwa sera ambazo hatujatimiza. Mara nyingine huwa kwamba kuna katiba ambayo tunakiuka kila siku. Tunasema mambo inaleta hofu sana kwa wale ambao hawajaangalia the big picture, kwamba sasa tunaendelea, tutaenda vibaya. Mambo yanaweza enda mrama anavyosema in 2022. Wanasema kama iko hivyo sasa na 2022 je, kwa sababu wanakumbuka yale yanayofanyika kila mara wakati wa kura. Lakini kama kuna ukosefu wa ukuzaji wa kiuchumi, mbona hatuzungumzii jinsi ya kufufua uchumi wetu ndio vijana wetu wapate kazi? Hiyo ndio inaweza, ukiwa na sera, kiongozi wetu ana sera ambazo zinaweza kusaidia kufufua uchumi kutosha kwa njia ambayo inawasambazia hata na vijana, huo mjadala wa hustler na dynasty tutakuwa tumeutoa. Tunasemaje, petroli haitakuwa na nguvu sana, kwa sababu tutakuwa tunaelezea ni nini tunaweza fanya ambayo itaangazia vijana pia, nao pia wapate mapato.
Na mheshimiwa, wale ambao wanaunga mkono swala la mkopo, kwa sababu najua wewe vile vile ni mkosoaji wa mkopo ama madeni ambayo serikali imeweza kuchukua, sijui unafikiria vipi wale ambao wanasema ya kwamba tayari tunaona miradi ambayo imeweza kufanyika humu nchini kutokana na mikopo hii?
Ukweli ni kwamba tuna nia za miradi, kuna nia za miradi tunazo, na nia hizo ni nia nzuri. Tuliambiwa kwamba tutapata barabara kilomita 10,000 kila mwaka, na tungalipata 10,000 Kila mwaka ingalifikia by now ingalikuwa labda 30,000, 40,000 kwa barabara mpya ambazo tungalipata. Na barabara nzuri husaidia ukuzaji, uchukuzi na kwa hivyo ukuzaji wa uchumi. Na zinasaidia, zinaleta kazi directly kwa wale ambao wanafanya kazi. Lakini hizo kama tunazo, kuna sehemu nyingi sana hazijaona. Wajua, hiyo miradi mikubwa lazima ufanye uchunguzi wa kutosha, uchunguzi wa kiuchumi, uchunguzi wa kijamii, social assessment, uchunguzi wa kimazingira, environmental impact assessment. Hizo kama hufanyi hizo na labda hata utekeleze mradi, unaweza kaumiza watu badala ya kuwasaidia.
Naam, mtazamaji, tumekuandalia kile kitengo cha viongozi tajika, na siku ya leo mwenzetu Paul Kagi atakuwa akimwangazia aliyekuwa rais wa kwanza wa Ghana Kwame Nkrumah.
Asante.
Sijui Mheshimiwa Bunyasi unamkumbuka vipi Kwame Nkrumah?
Namkumbuka vizuri sana, nilikuwa Kwame Nkrumah alipopata uhuru nilikuwa mtoto primary school. Lakini wakati alipotolewa I was just waiting to go to university, kwa sababu kwa hivyo nilikuwa nimesoma sana. Hata kwa university maandishi yake niliyasoma. Alikuwa na nia nzuri sana. Lakini siku hizo alikuwako wakati wa tulikuwa matatizo ya Cold War. Cold War kwa Kiswahili what you would call it, kati ya Urusi iliyo sasa Urusi na Marekani. East Urusi ilikuwa watu wa socialism na communism, na wengine wakawa watu wa capitalism. Na alipokuwa kwa Wanagana walifikiria kwamba labda yale upande wa Marekani ndio inaweza kuwasaidia waendelee sana. Kwame Nkrumah invested in a dam, one of the biggest dams huko Ghana, ambao walisema Marekani, na hiyo ilikuwa propaganda kwamba badala ya kuweka pesa kwa hospitali na nini na nini, amejenga hii damu kubwa sana ambao Ghana haina haja. Nkrumah alipotolewa, na mimi nimefanya kazi nilipokuwa African Development Bank na World Bank, nilifanya Ghana kwa miaka nyingi. The only source of the income in the late 70s ilikuwa income ambayo ilitokea na stima ambayo alikuwa anauza kwa nchi jirani, kutokana na hiyo investment ambayo Nkrumah alikuwa amefanya. Now Ghana is still a vibrant economy. Waliinvest kwa elimu, waliinvest kwa infrastructure yao ya power, electricity, invest upande wa maji, kwa hizo investments ambazo zilianzishwa na Nkrumah. Na nikimalizia, Nkrumah built barabara moja kati ya Accra na Tema. Hiyo Tema ndio port yao, Takoradi Pema. Accra na Tema. Hiyo alijenga kwa simiti kama barabara yetu ya Mbagathi Road hapa. Na hiyo ilikuwa distance ya 21 kilometers. Nchi za kimagharibi zilitumia hiyo kuonyesha pesa inapotezwa, hii haitasaidia. If you go to Ghana today, there's no maintenance of that road. Na sasa sisi, mimi kama mwanauchumi, ukifanya hii economic benefit cost analysis, ni afadhali tujenge barabara kama hizo zinazodumu for 50 years or more, badala hizi zetu ambazo every year we are recarpeting, recarpeting. Nkrumah aliona mbele zaidi kuzidi watu wengine ambao walikuwa kwa siku hizo.
Shukrani sana mheshimiwa, umemfahamu vyema kabisa. Na Paul Kagi, kazi kwako uweze vile vile kutujuza mengi sana na muktadha kuhusiana na aliyekuwa rais wa Ghana Kwame Nkrumah.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama kawaida ya Mwanga Uongozini, huwa tuna sehemu ambayo tunaita viongozi tajika, viongozi ambao bila shaka wametajika bara la Afrika, Ulaya, kwingineko kote katika dunia hii ambayo tunaishi. Na leo tumebahatika kuwa na mmoja kati ya viongozi hao ambaye anajulikana kama Kwame Nkrumah. Sijui kama umemsikia. Bas, leo basi nakufahamisha zaidi kuhusiana na Kwame Nkrumah. Hiyo ndio picha yake, na ni mojawapo kati ya viongozi ambao waliweza kushamiri na kuwa na umaarufu zaidi katika eneo la magharibi mwa Afrika na vile vile katika bara la Afrika. Na kama sijakosea pia walikuwa katika enzi moja na hayati Mzee Jomo Kenyatta kutoka Kenya, akina Nyerere kule upande wa Tanzania na kina Kaunda upande wa Zambia. Ndio viongozi ambao kabisa waliweza kushikilia bara la Afrika wakati ambapo tunapata uhuru, tushapata uhuru, wao ndio walifanya kazi kubwa kuona kwamba Afrika imejisimamisha vizuri. Kwame Nkrumah alizaliwa Septemba mwaka 1909 katika sehemu inaitwa Nkroful Gold Coast ambayo kwa sasa inaitwa Ghana, lakini miaka hiyo iliitwa Gold Coast.
Alizaliwa na baba ambaye alikuwa ni mchimba dhahabu na mama ambaye alikuwa ni mwanabiashara rejareja, na vilevile katika miaka 9 ya elimu yake ya kimsingi alisomea katika shule ya Katoliki na akaenda katika chuo cha Achimota mnamo mwaka 1930. Baadaye alienda kuongeza elimu yake katika nchi ya Marekani, akapata degree yake katika chuo cha Lincoln, Pennsylvania. Na hapo hapo akiwa katika nchi ya Marekani, nakwambia akawa tu mtu ambaye ni mashuhuri katika chuo hicho, na akateuliwa kuwa rais wa chama cha wanafunzi ambao walikuwa wametoka katika bara la Afrika wakati huo, lakini akiwa katika masomo nchini Marekani. Mwaka 1945 aliweza kuondoka Marekani pia na kuelekea katika nchi ya Uingereza, na baada ya hapo wakashikana na viongozi wengine wakaandaa kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Pan-African. Ilikuwa ni kongamano la kuzungumzia masuala ya Afrika na haswa kuweza kukomboa Afrika kutokana na changamoto ambazo walikuwa nazo. Na baada ya labda kupata ujuzi mwingi akiwa Marekani kama mwanafunzi na kufanya mikutano kama hii, akarejea nyumbani kule nchini Ghana mwaka 1947. Kama kawaida, viongozi wakati huo ambao walionekana kwamba wana ujuzi, wana umahiri mwingi, wameelewa siri za wazungu, yeye pia aliweza kukamatwa na Waingereza mwaka 1948 kwa sababu ya shughuli zake za wanaharakati kuelimisha watu wa Ghana kuhusu mambo mengi tu. Na mnamo mwaka 1950 aliweza kuongoza vuguvugu kubwa sana na maandamano ya kupinga wakoloni katika nchi hiyo ya Ghana. Lakini mwaka 1951 aliweza kuchaguliwa bungeni kabla tu kupata uhuru na akawa kiongozi wa shughuli za serikali katika taifa hilo. Mwaka 1952 akawa waziri mkuu na baadaye mwaka 1960 Ghana ikawa jamhuri, alafu akawa ndiye rais wa kwanza Mwafrika katika taifa la Ghana. Mwaka 1964 huyu jamaa akashinikiza zaidi baada ya kuongoza muda huo wote, ameanza kuwa na umahiri wa kisiasa, akaona lazima nchi yake ikuwe tu na chama kimoja cha kisiasa. Na baada ya hapo kupitia sera zao za kisiasa wakasema kwamba Nkrumah atakuwa ni rais wa maisha wa Ghana. Lakini mambo yakamwendea mrama baadaye kwa sababu mnamo mwaka 1966 baada ya miaka labda miwili hivi, Februari 24, polisi na jeshi wakachoshwa na tabia hiyo na wakaweza kutoa uongozi wakati amekwenda ziara katika kule Beijing, Uchina. Mwaka 72 akafariki kutokana na ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo hiyo tu ni historia fupi ya Kwame Nkrumah. Ndo huyo hapa naona picha yake akiwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sina basi la ziada na kutakia wiki ambayo ni ya baraka sana. Mimi naitwa Paul Kage, hadi wiki ijayo, kwaheri.
Naam, shukrani sana mtazamaji. Mheshimiwa Sakwa Bunyasi, mbunge wa Nambale, shukrani sana kwa muda wako kuwa pamoja nasi katika runinga ya MBCI kipindi Mwanga Uongozini.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Shukrani sana vile vile kwa kuweza kutazama na kwa mchango wako kupitia anwani zetu kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na vile vile kwa rafa yako fupi kupitia nambari 22545. Hadi juma lijalo, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.